Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, nataka nikupe kanuni za kuishi maisha ya furaha na amani hapa duniani. Nataka nikupe kanuni hizi ambazo zitakusaidia, utaziona kama za ajabu, lakini mimi najua ukiziapply maisha yako yanaanza kubadilika. Ukizitumia maisha yako yataanza kupata amani, utapona kabla ya kupona, utafanikiwa kabla ya kufanikiwa, utastawi kabla ya kustawi, utakuwa nyota kabla ya kuwa nyota, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nataka mtu wa Mungu nikwambie haya, yazingatie na yatakusaidia. Mtu yeyote anayekuombea mabaya, wewe mwombee mazuri. Mtu yeyote anayekulaani, wewe mbariki. Mtu yeyote asiyekupenda, wewe mpenda. Mtu yeyote asiyekutaka kwenye maisha, wewe mwachie uhuru wake. Mtu yeyote anayekunenea mabaya, wewe mnenee mazuri. Mtu yeyote anayetaka kukuua, wewe usiwaze kumuua. Mtu yeyote anayekulipiza kisasi, wewe usilipe kisasi. Mtu yeyote asiyekusamehe, wewe msamehe. Mtu yeyote anayekuhukumu, wewe usimhukumu. Mtu yeyote anayetaka ufe, wewe mwombee baraka. Chochote kwenye maisha yako, kinywani mwako, kwenye fikra zako, kitoke kitu kisafi, kitakatifu, cha kubariki na si cha kulaani. Maisha ya watu wengi hapa duniani hatujui, lakini ukiwa ni Mkristo umeumbika wewe kuwa ni baraka kila mahali, ili kila atakaye kubariki ndiye atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa. Unachotakiwa sio kuanza kucomplicate maisha yako na kuanza kulaani watu ukihisi ndo utapata baraka. Yesu anafanya kazi katika baraka. Yesu anaondoka hapa duniani, anawabariki wale watu wote waliomwangamiza. Lakini fuatilia vizuri tu, Stefano yeye ambaye alipigwa mawe hadi kufa, anaondoka, anamwambia usiwahukumu hawa watu kwa sababu hawajui walitendayo. Ukiwa ni mtu wa Mungu, unachotakiwa ni kuamini kwamba Yesu yuko upande wako, atakusaidia, atakutetea, na hakika ishi kwa akili nao, ishi kwa akili na binadamu, lakini wewe usiwe ni chanzo cha kuwachukia, kuwanenea mabaya, kuwatangaza vibaya, kuwaharibia maisha. Acha wafanye wao, kwa sababu kila mwanadamu anachokifanya lazima kimrejelee yeye. Wamechimba shimo, wamelichimba chini sana, wakatumbukia wenyewe, na kila mmoja atakula matunda ya matendo yake. Unachotakiwa ni kuanza kuwa ni mtu ambaye hubebi hofu, mashaka, wasiwasi wala kuteteleka kwa mtu anayekuchukia, kwa sababu kila anayekuchukia ndo tiketi yako ya kupanda, ndo tiketi yako ya kuwa nyota, ndo tiketi yako ya kubarikiwa, ndo tiketi yako ya kupata thawabu, ndo tiketi yako ya kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ukifata haya ninayokufundisha leo, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kuishi kwa furaha hata katikati ya maadui. Hutowaogopa tena maadui, bali utawashangilia maadui, kwani watakuwa ni tiketi yako ya kupanda na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kusoma kitabu cha Zaburi 23 anakwambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Kumbe lazima maadui wawepo ili upakwe mafuta. Ni lazima maadui wawepo ili kikombe chako kifurike. Ni lazima maadui wawepo ili uwe mtu mkuu na meza ya mafanikio iandaliwe mbele yako. Usiogope chochote hapa duniani. Wewe si mtu wa kawaida. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.